Naam, wadigani mwanafamilia wa Mkubwa Media, kama ni mara yako ya kwanza hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Inaonekana kuna siri nzito nyuma ya pazia ambayo Maimartha ameweza kuitoboa kuhusiana na Vee Dollar pamoja na Kiredio, lakini pia hapa itamtaja Asma, lakini pia itamtaja pia Diamond, lakini bila kusahau Zuchu. Inasemekana kwamba Vee Dollar pamoja na Diamond Platnumz inaonekana mambo ni noma kabisa, ambapo inaelezwa kwamba kuna mahusiano ya siri ambayo yanaendelea kati ya Vee Dollar pamoja na Diamond. Inaelezwa kwamba Zuchu ameshtuka baada ya kuweza kutambua kwamba Vee Dollar pamoja na Diamond wapo katika mahusiano. Sasa story iko hivi, ni kwamba inasemekana kuna siku moja Diamond aliwaita Vee Dollar pamoja na Kiredio sehemu alipo na akaweza kuwatumia usafiri. Inasemekana kwamba alivyofika kule, kumbe bwana, jambo hilo lilikuwa ni la tofauti kabisa. Hii inasemekana kwamba alikuwa pia na Asma. Sasa kumbe Diamond Platnumz alikuwa na jambo lake na Asma akaja kugundua kabisa kwamba Vee Dollar ana mahusiano na Diamond, ambapo inaelezwa kwamba Esma ndipo akaweza kumpelekea taarifa Zuchu. Sasa kitu ambacho kinaonekana ni kwamba Asma yupo katika upande wa Zuchu. Inaelezwa kwamba Zuchu kama Zuchu alimtuma Asma kwa ajili ya kuweza kumwambia Asma, yani Zuchu alimtuma Asma ili kumwambia Kiredio aachane na V kwa sababu huyu inaonekana ni mtu ambaye hafai. Haya, pengine labda nitakuwa nimeweka vizuri na nimeweka clear. Na inaelezwa kwamba Zuchu alimtuma V apeleleze mapenzi ya Diamond akaishia kubaki penzini. Yaani sasa hapo ni changamoto. Inaelezwa kwamba Diamond yani hapa ni changamoto kweli kweli. Yani taarifa ni ngumu kweli kweli, lakini nitaidadavua vizuri. Ni kwamba V aliitwa na Diamond. Lakini pia wakati huo huo kabla ya hapo ni kwamba Zuchu alimtuma V kwenda kumpeleleza Diamond pamoja na Asma. Sasa inaelezwa kwamba baada ya kutumwa kwenda kumpeleleza ndugu yake, kumbe bwana, inaelezwa kwamba V bwana naye alikuwa na target zake nyingine na alikuwa na mission nyingine, au sio? Na inaelezwa kwamba alivyoenda kule kwa Diamond akaishia sasa kubaki penzini. Manake kwamba jasusi katumwa afu mwisho wa siku kanasa kwenye mtego mwenyewe, au sio? Kwa hiyo sasa manake V kazi aliyotumwa bwana, kumbe kamgeuka sasa Zuchu na kuenda kutoka kimahusiano na Diamond. Na Esma akagundua siri hiyo na akampelekea Kiredio na kumwambia bwana, hili jambo bwana achana nalo, kwa sababu huyu mwanamke inaonekana na mambo mengi kweli kweli, kwa sababu mwanamke kila siku na mambo mengi, mambo yanakuwa magumu. Lakini pia taarifa niliyoipata ni kwamba V bwana amegoma kukaa pamoja au nyumba moja na Kiredio. Amemwambia Kiredio kama vipi aweze kumpangishia nyumba nyingine, na kama hataki basi kila mtu akae kivyake, lakini anataka ampangie nyumba nzima ili mambo mengine yazidi kuendelea. Kwa kila mtu atoke nyumbani kwake, sio kukaa nyumba moja. Maana yake ni kwamba hataki mitikasi yake mambo mengine yaendelee. Maana yake ni kwamba Kiredio afanye mambo yake, lakini asiingilie uhuru wa V, kwa sababu tayari ukishakuwa na mahusiano na mtu lazima utaingilia uhuru wake. Kwa hiyo hataki uhuru uingiliwe na mtu yoyote. Sasa Mr. Mwanya akaingilia akasema, Mayo mbea wake unashawishi mno kusikiliza kuhusu ukweli, mtajua wenyewe. Mwingine akaja hapa akasema kwamba samahani Damai, mume wangu kalala wapi leo? Mwingine akasema ila Mai akilala anachoka kama mtoto wa chekechea. Mwingine akasema kwamba asante Mai, hakuna kulala ni kufia vitani. Mwingine akasema kwamba wabongo kwa umbea hamlali. Mwingine akasema Damai unatuchanganya, kwa hiyo Asma hayuko tena na Ndaro, au sio bwana? Yani anatuchanganya kwa sababu alisema kwamba yupo nani Kari Mastori alisema Asma anaishi nyumba moja na Ndaro kule Goba, au sio bwana? Anaishi na Ndaro nyumba moja. Mwingine akasema umbea umekupata wakati wa kula daku. Ila Mai ni jasusi la kimataifa ise. Damai anachekesha akiwa na sio shangazi yako. Mwingine akasema ungesubiri pakuchekea. Mwingine akasema ila Bongo wewe ulikuwepo wakati wanaongea, naomba unisaidie yuko wapi sasa hivi?
Baba fulani Mai huwa anaomba msamaha wa nini? Haya, mtanisamee jamani, au sio? Zuhura wivu utamua na wivu ukizidi ataachika vile vile. Maanake ni kwamba Zuchu anazidisha sana wivu kwa bwana Simba na vitu kama hivyo. Inaonekana kabisa kwamba Zuchu anaonekana anataka kuleta matatizo, afu mwisho wa siku wivu ukizidi atakuja kugombana na kila mtu. Kingine ni kwamba mmoja kaandika kwamba kuna muda inabidi umuogope Mungu kipindi hiki cha Ramadhani. Ukisikia vya moto moto ndo hivi sasa. Hapo kapita naye fya mihoi. Maanake inaonekana baada ya kuagizwa bwana V nenda kamwangalie Asma, mwisho wa siku yeye ndo akawa kitoweo. Mwingine akasema jamani, tulale, tulale, Mai anaota huyu. Kwani nyie humu hamlali? Maana huu mbeo umekuwa ni wa usiku sana, alitoa usiku sana. Mwingine akasema inawezekana Damai ni mpeleza na fiche kwenye umbea jamani. Damai hata wewe hiyo kazi usingefikisha mwisho. Mai hela yako ngumu sana, hakikisha hauongi maana ina dhambi sana. Mwingine sema jasusi pita huku uanzie Idi. Yaani Mai hili sakata kila siku nalibadilishia kichwa cha habari, mtovuruga mbea. Mbona Asma kila mwanaume ni yeye, mara Baba Levo, mara Alikamwe, mara Ndaro, mara Diamond. Da, hii hatari sana. Unahakika kwamba hao wote wake kushawahi kutambulisha mahusiano wao wanampachika tu baada ya kuona watu wanapenda kujua habari za Asma na wao wanatembea na upepo. Maana kila mtu anatengeneza upepo wake au attention yake. Wewe ndio mbea sasa mwenye habari za kuaminika, sio mbea wanapotosha habari za kuprotect mwenye habari. Ila we bibi unaweza vibaya sana, tamani hata wakufunge, unakela kufuatilia watoto. Si umblock tu. Kome Zuchu, mimi nishangaa urafiki wa V ulianza vipi? Mwingine akasema mpumzeni huyu kiredio sasa. Mwingine akasema napo hatutoi kiki, ila dada kukutetea ni ngumu. Manake kumtetea Maimartha ni ngumu sana, manake mambo mengine ni mazito. Mwingine akasema kwamba mazito aliyetumwa naye kaliwa, ila Simba hapana, hiyo ni sehemu ya siri au ya jumuiya. Mwingine akasema V sterling wa story, kwa hiyo aliyepeleka chai naye kakamatwa. Unamjua Simba wewe? Unamweza Simba wewe? Mwingine akasema kwa hiyo V anunuliwe hivyo vitu na kiredio astuki tu, acha wakaange ndio wanaume. Kwanza huu urafiki wa kumchunguza rafiki yako alafu umpelekee mtu ni ujinga. Maanake unamchunguza rafiki yako mwisho siku inakuletea shida, kwa sababu tunakumbuka kwenye ile party ya Yacht tunaona V pamoja na Asma walikuwepo, lakini kumbe Diamond alikuwa na target yake. Mwingine akasema kwamba sema ndio maana kiredio anakonda ana mengi moyoni. Nisiwe na maneno mengi, dondosha maoni yako na kurudisha kwenye upande wa comment section, niambie una lipi la kuzungumza kuhusiana na hii habari. Hakikisha unabonyeza alama nyekundu ili ndio subscribe.